Kwenda baharini kupanda mwani, lakini mwani unapotoka kule wewe mwenyewe umekuwa umechoka. Kweli si kweli? Lakini hadhi ya mwani ule, ndugu zangu, inasimama na wakulima wa mwani. Kivipi? Huwezi kuchukua mwani wako ambao umekwenda kuhangaika tangia alfajiri mpaka saa 9 za jioni. Leo unakuja unachukua mwani unautupa kwenye mchanga. Watu wa Tumbe tujitathmini. Hamuwezi kupata bei, hamuwezi kupata soko ambalo limetakiwa. Ndugu zangu, mwani ule tukiutupa chini, ina maana kwamba hatukuupa hadhi na heshima yake. Leo ukija jua sawa, ikiwa mvua sawa, ni hapo hapo. Kweli tutakuwa tumeutendea haki mwani? Sasa naomba tujirekebishe, naomba tujirekebishe. Watu wa Tumbe jicho limewaona, na sisi wenzetu ambao wametoka Uturuki wamefika ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, na wao wametaka kusaidia mashine ya kuchakata mwani kwa lengo la kuleta thamani ya mwani. Mwani ule tunaoulima pale tunapata kilo 2000, lakini ukiuchakata mwani ukausaga vizuri ukapatikana unga, ule unga unafika kilo moja shilingi 20,000. Sasa nyinyi mnakuwa mna uchakata vibaya vibaya, una michanga, una kila kitu, wewe unauza kwa shilingi 15,000. Huwezi kupata faida hapo, utapata faida? Na ndugu yangu aliwaambia hapa Aisha kwamba hata ule mwani unapopelekwa katika soko unaonekana mwani wa Tumbe hauko vizuri. Na sisi tumekuwa tukiwaambia mara nyingi, wakulima wa mwani jipendeni, kupendwa na kujipendekeza. Ndugu zangu, leo wewe unahangaika, unachezea maji kuanzia asubuhi mpaka 9 jioni, unarudi na mapolo yako, unakuja hapa, ukifika mwani unaumwaga chini. Zuri zaidi nataka niwaambie kwamba serikali imeamua kupitia uchumi wa buluu, shirika la UNDP litajenga chaga kwa ajili ya kuanikia mwani, litaleta kaushio kama alivyoeleza huyu mwenzangu, lakini pia mtaletewa mashine ambayo itawawezesha kuchakata mwani ule kwa kuweza kupata bei kubwa zaidi. Sasa kwa wale wavivu ambao wakiambiwa hawasikii, mimi nilichokuwa nataka nikwambie, bei ya mwani unayo mkononi mwako. Dude ambalo linaitwa nini? Solar dryer, lina mapungufu lile pale, lakini tumesema tutawaita mafundi wetu waje warekebishe mwani ule. Baada ya kuanika siku 3, mwani ule utaanikwa kwa siku moja. Siku ya pili unakausha. Tumefahamiana vizuri? Sasa asije akatoka mwanamke au baba au kijana nikamkuta mwani kauweka chini. Kuanzia leo mtu yoyote atakayeanika mwani chini tutamchukulia hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kama ni mapolo tunayo nyumbani, kama ni mapolo nyumbani tunafanya nini? Tunayo. Lakini ule ule ukaidi wa Kipemba, mimi hili nataka niliseme bayana, tuna ukaidi wa Kipemba. Tumeanza Kiumbuyuni, sasa hivi halmashauri ya wilaya Micheweni imeamua kuweka makaushio ya mwani mawili, moja limekamilika sasa hivi, imebakia hatua ndogo tu kuweza kukabidhiwa wakulima wa mwani, lakini mashine ya kuchakata mwani tayari ilishafungwa.